Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Katika kutaka kuwajua wale wanawake ambao tumeharamishiwa sisi kuwaoa, na tukiwaoa huwa tumefanya jambo la haramu, basi tuandame maneno ya ulama wetu kwa kutuambia pia ni haramu. Wa yahrumu tazawuju man talaqaha thalathan, kumuoa yule ambaye amemwacha mara tatu, mume akamwata mkewe mara tatu, bas khalas, hana ndia tena kumrudia wala hana ndia tena kumuoa kwa kuwa ni haramu. Hatta yataaha zaujun ghaira, mpaka amuingilie huu mwanamke mume mwingine, aolewe na mume mwingine kisha amuingilie, kama jinsi ilivyothubutu kutoka kwa ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si mujarradi wa kuolewa na mwingine kisha kufanya njama za kuwatwa kwa masaa ama kwa masiku, tukaleta aibu ya kutuaibisha sisi wenyewe venye kufanya siku ichi aibu dini yetu. Dini yetu tahara, mashallah, tahara, wala haichefuki kwa uchefuzi wa yoyote kutaka kuichefua. Tukafanya ya aibu, tukatoa pesa tukawapa wale inaoitwa mibuzi ya kuwazimwa, ili ende akamuoe mwanamke fulani kwa masaa ama kwa masiku, kisha mwambie umuate, ili eti apate nafasi ya kufanyaje, apate nafasi ya kurudi. Hiyo kwanza ni nikaha ya muhalili, pia ni haramu, tumeieleza nyuma. Na mwenye kufanya hivi analana Mwenyezi Mungu, huu mwenye kutoa muhalili na mwenye kutolewa muhalili. Wendo ukakae kwenye madirisha tena we hugonga na kumwambia tuliagana masaa mawili, sasa mbona amepita hutoki? Astaghfirullah min kulli dhanb. Wallahi, tufuatilieni kwa bidii sana masomo ya dini yetu. Usipopata 20 tapata moja biidhnillahi alkarim, lakini pana hatari. Kwa hivyo katika ndoa ambao ni haramu ni mume kumwata mkewe mara tatu, hana ndia ya kurudi tena kabisa, wala kufunga naye ndoa tena mpaka aolewe na mwingine tena, si kwa kampeni wala siasa. Kisha na amuingilie, na Mtume asema mpaka mwenye kumuingilia aonje asali yake, na yule mwenye kuingiliwa aonje asali ya mwenye kumuingilia, kwa maana mpaka wapambane kitendo, kisha kuendelewe na maisha, kutoke sababu tu zenyewe za kuachana, si kampeni inayoongozwa na huyu ambaye ametoa mahari ya kutoa muhalili. Tena huyu ambaye atamuoa iwe binikahin sahihin, kwa neno la Mwenyezi Mungu kwenye 230 Suratul Baqara, wa fa in talaqaha, na iwapo atamwacha mkewe mara tatu, fala tahillu lahu min ba'du, si halali kwake hu mume aloacha mara tatu baada ya hapo, yani basi halali kumrudia tena wala kumuoa tena, hatta tankiha zawjan ghaira, mpaka aolewe na mume mwingine tena, si kuolewa tu, na muingilie. Na ikiwa mwenyewe maisha atakuwa mazuri, twende kazi, ameoa kwa nikaha sahihi, hakuna ujanja ujanja wa kupelekwa kwa masaa wala kwa masiku wala kwa miezi. Vile vile ndugu zanguni katika imani, ni haramu kumuoa mwanamke gani mwingine? Tazawuju zaniati, kumuoa mwanamke ambaye ni mzinifu, kutangamana na mwanamke ambaye ni mzinifu. Idha ulima zinaha, ikijulikana zina yake kwamba kuwa ni mwanamke nchafu, hatta tatuba, mpaka huu mwanamke atubu, watanqadhiya iddatuha, kisha limalizike dalake, kwa maana atubu taubatan nasuh, kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratu Nur aliposema Azani, mzinifu wa kiume, la yankihu illa zaniata, hafungamani kwa tangamano isipokuwa kufungamana kwa tangamano la nzinifu mwenzake mwanamke, au mushrikatan, au kutangamana na mwanamke ambaye ni mushrikina. Isitoshe, Qur'ani ikaendelea kusema wazaniatu, na mzinifu wa kike, la yankihuha illa zanin au mushrikun, hafungamani kwa tangamano hili la ndoa isipokuwa mzinifu mwende na mshirikina. Wa hurrima dhalika ala almu'minin, na hilo limeharamishwa kwa Waislamu. Waislamu hawafanyi matangamano ya kisampuli hiyo, ni tatu katika Suratun Nur. Kwa hivyo mwanamke ambaye ni mzinifu kwa kujulikana uzinifu wake nchafu, basi huna ruhusa ya kutangamana naye na kutangamana naye mpaka atubu. Baada ya kutubu, insha Allahu taala, barabara itakuweko insha Allah ya kuweza kusihi ndoa iwapo utataka kumwoa. Vile vile ni haramu tazawujul muhrimati, kumuoa mwanamke ambaye amehirimia, hatta tahilla min ihramiha, mpaka avue ihramu yake kwa kumaliza baadhi ya mambo yale ambayo ni maarufu hija, kwa hadithi ambayo ameipokea Muslim katika sahihi yake, min hadithi Uthman radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, asemaje Mtume? La yankihu lmuhrimu, haoi mwenye kuhirimia, mwanamume ambaye amevaa ihramu kwa katika amalul hajj, wala yunkahu, wala haozeshwi, wala yakhtubu, wala haposi. Rawahu Abu Dauda birakam, hadithi imepokewa na Abi Daud kwenye namba 1409. Ndugu zanguni wasikilizaji wetu wema ambao tuna hima ya kutaka kulisoma somo hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie. Ni haramu vile vile tazawujul kafiri bilmar'ati almuslima, kafiri kumuoa mwanamke wa Kiislamu. Tuwe ni makini sana jamani, kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, ni Bakara 221. Wala musiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini wasilimu. Sasa mbona tumestadili musiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini, na hapa unwani tumesema uharamu wa kafiri kumuoa mwanamke wa Kiislamu? Naam, ikiwa sisi tumekatazwa musiwaoe nyinyi wanaume wa Kiislamu kuwaoa wanawake wa kishirikina mpaka waamini, basi vile vile musiwaozeshe wanaume wa kikafiri kuwaozesha wanawake wa Kiislamu. Tayib, hivyo hivyo ni haramu tazawujul muslimi bilmar'ati lkafira, mwanamume Muislamu kumuoa mwanamke wa kikafiri pia ni haramu kwa neno la Mwenyezi Mungu kwenye hiyo hiyo aya tulostadili nao kwanza 221 Suratul Bakara, Mwenyezi Mungu kusema wala tankihul mushrikati, musiwaoe wanawake wa kishirikina hata yu'minna, mpaka waamini. Lakini swala langu liko kwenye tuko kwenye kuzitunga sharia hizi sisi wanaume wa Kiislamu. Ndugu zanguni katika imani, tuweni makini sana, tuweni makini sana, kwa sababu tuna tulioyaona kwa ushuhuda na tuna tulioyasikia hatujapata ushuhuda. Tulona ushuhuda nao, tunao watoto wetu ambao wamechekwa nyara na kuvutwa, kupichwa na upepo wa wanawake wa kishirikina, hatia tu ni wa nje ya nchi. Kapata mwanamke mushrikan wa Kijapani, wa Kiamerika au ni wa nchi nyingine yoyote katika nchi za kimagharibi, na akajua mtoto huu kwamba kwa huu ni mushrika, mpaka ndoa nyingine zikawahi kufungwa katika makanisa. Ndugu zanguni katika imani, tuweni makini na sharia yetu, Lakini shika, wala tankihul mushrikati, musiwaoe wanawake washirikina, hatta yu'minna, mpaka waamini. Hata neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wala tumsiku bi'isamil kawafiri, Mumtahina aya ya 10, wala msiwaweke wanawake makafiri katika kifungo cha ndoa zenu. Msiwaweke wanawake makafiri katika kifungo cha ndoa zenu. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.